Tumekusha zungumza habari ya Shamsa Ford hapa SNS kuhusiana na yeye na ndoa yake kuwa na matatizo kidogo, kwa maana ndoa yake imeteteleka ama kuvunjika kwa lugha nyingine tunaweza tukasema, au sio?
Yeah, kwa kile ambacho aliposti, eh?
Kwa kile ambacho yeye mwenyewe aliweza kukishare kupitia akaunti yake ya Instagram akituandikia kwamba yeye ni single lady.
Single lady.
Ya, na mengi sana akazungumzwa kwamba ndoa yake ndo hivyo tena iko matatani, imeingia kwenye kuna jinamizi ambalo limeshavuruga ndoa, au sio?
Yes.
Sasa siku ya Ijumaa ambapo walikuwa wanafanya moja ya interviews kwenye vituo vikubwa kutokea hapa Tanzania, East Africa Television, aliweza kuonekana akifanya blood test, wanaita ile blood test ama kupima virusi vya ukimwi HIV.
Ase, hatari sana.
Si ndio?
Yeah, unajua
Na by the way majibu yametoka, yeye anasema ni negative.
iko vizuri.
Yeah.
Kwanza mshikaji nataka moyo, yani kupima hadharani jamii na kuona, maana unajua kwenye media watu wengi wanaangalia, wanasubiria kuona itakuwaje, matokeo ni positive au negative, lakini kwa Shamsa ametoka poa.
Yeah. That's right.
Sasa maswali ni mengi, kwa nini ameamua kupima hadharani na kwa nini ni baada ya kuposti yuko single?
Yeah.
Kwa hiyo sasa sijui, yani kumekuwa kuna sintofahamu nini kinaendelea, labda yanazungumzwa pengine watu wanahisi hayuko sawa, labda walikuwa tayari wameathirika yeye na mumewe, jamii inazungumza labda hivyo. So anaamua kuiaminisha jamii kwamba yeye ni mzima, hana ugonjwa wowote.
Yeah. Yeah. By the way, I don't know sababu ya yeye kufanya hivyo. Maybe tukifanikiwa kumpata anaweza akatueleza kwa nini ameamua kupima katika kipindi hiki na kupeleka majibu duniani hadharani, umeona eh?
Tena hadharani. Nakumbuka mwaka jana pia ilikuwa ni Julai, Rayvanny.
Mwaka juzi.
Mwaka juzi, mwaka juzi, Mwaka jana Rayvanny alipima na yeye akaweka vipimo hadharani.
Mwaka juzi tu kwenye IG live. Mwaka jana, yeah.
Kwa hiyo labda hao jamaa wanakuwa wanajiamini sana.
By the way, tulizungumza hii kupitia IG live.
Yeah, tulizungumza, lakini Shamsa pia na yeye amepima hadharani na tumeona iko sawa.
Yeah. Okay.
Ili unajua sometimes kama watu wanakuhisi wewe ni mgonjwa, labda una virusi vya HIV, so ili kuipa jamii amani kwamba wewe ni mzima.
Ni kama pengine by the way ilikuwa ni scandal ambayo inaendelea social media, unaona eh?
Yeah. Yeah.
Sasa ametaka kuiua kwa namna hiyo, like kuwa prove wrong watu ambao wanafikiria kwamba yeye sio mzima, au sio?
Na hakuna kitu kibaya kama watu wahisi kwamba mtu fulani sio mzima, alafu watu wenyewe, alafu ndio hivyo watu hawaamini kabisa yani kwamba wewe kweli ni mzima mzee.
Itakupa stress sana, yeah. Yeah. Nakumbuka Gigy Money vile vile alishawahi kuweka, alikuwa kipindi kile tunamtukana, wewe mbona mambo mengi sana mabwana unabadilisha na nini, watu wakawa wanamuhisi kama pengine naye inawezekana kidogo tayari kashawaka na nini.
Yeah. Yeah. Kaungua.
So akaweza kuweka, alijipima by the way, alikuwa kwenye gari ni muda kidogo, akaweza aliposti kupitia Instagram yake akawa anaeleza like mimi niko mzima, kwa acheni maneno kuongea ongea mnabwabwaja sana wakati mimi niko fresh.
Yeah. Alafu cha ajabu ni kwamba watu wanaamini, mzee, watu wanaamini, watu wakisikia mtu fulani ameungua, watu wanaamini kwa 100% kwamba kweli huyu mtu tayari kumewaka.
Yeah. Kabisa. Kabisa.
Hatari.
So by the way sisi tunasema ni kitu kizuri kwa sababu wanasema kupima ni jambo ambalo hata serikali vile vile inahamasisha, lakini wataalamu wa afya wanasema ni kitu kikubwa sana kwa sababu unakuwa una uhakika na afya yako.
Tumpongeze. Mara ya mwisho lini
Sijajua mdogo wangu kama umepima lini. Maana najua ulikuwa unaelekea. Mdogo wangu umepima lini mara ya mwisho?
mara ya mwisho kupima na huu si mwezi wa 5, Ilikuwa mwezi wa kwanza.
Mwezi wa 5 tunazungumza. Afu leo tarehe 18.
Mwezi wa kwanza. Andika niko fresh.
Mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza.
Hapo umetupiga fixi.
Sasa sijui wewe.
Tuna mashaka na taarifa zako, hizo ni fix hizo.
Sasa mbona wewe una majibu yako au?
Anyways guys, mna mtazamo gani kuhusiana na hiki kitu ambacho amekifanya Shamsa? Kwa sababu wengi wanajiuliza kwa nini ameamua kupima katika kipindi hiki. Je, ni kuua hii skendo ambayo inaendelea ama kuna lingine ambalo ameamua tu kuweka wazi kwenye jamii?
Yeah.
Share kwenye sehemu ya comments kuhusiana na mtazamo wako juu ya hili, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.